Jeshi la Libya limeanzisha operesheni kabambe dhidi ya wanamgambo wa dola la Kiislamu IS mjini Sirte. Jeshi limesema limeyakomboa maeneo muhimu kutoka kwa IS. Wapiganaji 9 wameuawa na wengine 85 wamejeruhiwa katika mapambano hayo. Marekani inafanya mashambulizi angani Sirte kulisaidia jeshi la Libya. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema mshambuliaji aliyewaua watu 54 na kuwajeruhi wengine takriban 90 katika sherehe za harusi kusini mwa Uturuki alikuwa mtoto wa umri wa kati ya miaka 12 na 14. Kundi la dola la Kiislamu IS linashukiwa kuhusika. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte ametishia kuiondoa nchi yake kutoka Umoja wa Mataifa baada ya umoja huo kuyakosoa mapambano yake dhidi ya uhalifu. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo amesema Ufilipino haitojiondoa kutoka Umoja wa Mataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry yuko ziarani nchini Kenya kufanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta. Ajenda kuu ya mazungumzo ni usalama na ugaidi. Masuala mengine yatakayojadiliwa ni mizozo ya Sudan Kusini, Somalia na Burundi. Na mashindano ya Olimpiki ya Rio yamekamilika rasmi Jumapili kwa sherehe za kufyatuliwa fataki. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki IOC imeisifu Brazil kwa maandalizi mazuri ya mashindano ya mwaka huu. Mashindano yajayo yatakuwa Tokyo mwaka 2020.